Matunda. Matunda. Ah, toka mimi. Ha? Umelala tu, hamna wasiwasi. Eh? Kiamka tayari chai tayari. Nakunywa tu mwenyewe nalala. Kachukua jembe tu shamba.
Lakini baba, si unajua siku tatu zote nilikuwa nafanya kazi shambani.
Kazi gani?
Baba, nimetoa magogo yote shamba zima lile.
Hata kubeba nini? Hata kubeba nyumba mimi sijali. Mimi najua habari ya shamba. Magombe pia yeye kubeba bwana. Kachukue jembe lako tuende shamba. Mwanaume mzima. Asubuhi kumekucha umekaa umelegeza mdomo. Baba mimi nimechukua magogo. Baba mimi leo nimechoka. Umechoka?
Baba, mimi nimechoka, nimefanya kazi siku tatu zote bila kupumzika mzee wangu.
Wewe mwanaume bwana, wewe ni mwanaume. Mwanamume hachoki mpaka aona amepata. Kachukua jembe. Bavu. Tumesema legeza legeza tu. Takupeleka mimi Mombasa. Ndio kati vitunguu huko. Kuna watu watakata vitunguu hoteli. Tena kisha tulegeze vidole. Twende. Tayari haya. Wewe una ngiri.
Baba, nimefanya kazi ngumu leo sana.
Kwa hiyo
Hivyo nimechoka baba yangu.
Mwenyezi Mungu kasema wanawake watazaa kwa uchungu na wanaume watakula kwa jasho lao. Kaza baba, kaza usilegee kaza. Ah, baba nimechoka sana kulima baba. Msondo umesema hivi, wanaume tumeumbwa mateso mateso kuhangaika. Una habari hiyo? Wewe umekaa unasema mama mimi nimechoka. Tafanya mpango kuozesha uolewe sasa. Kale. Matunda mwanangu. Nakuona huna raha tangu jana huna raha, leo huna raha vipi? Unaumwa?
Unajua baba, muda mwingi huwa nawaza kuhusu maisha yetu. Sema huwa naogopa kukwambia.
Kivipi?
Baba, mimi na wazo. Mimi nafikiria kwenda mjini baba kutafuta maisha. Nadhani kila kitu kitaenda sawa nyumbani.
Ha! Matunda, unazungumza kitu gani baba hicho? Unazungumza pumba tupu. Uende mjini ukamtazame nani wewe? Uende mjini kwa nani? Mimi mjini sina ndugu, sina rafiki, sina jamaa. Uenda wapi wewe?
Lakini baba, mimi nadhani mjini nikienda kila kitu kitaenda sawa. Nitajitahidi kutafuta baba, tubadilishe maisha na wenzetu baba yangu, tuwe tofauti.
Ndoto zako wewe zimeoza. Hizo sio ndoto za kiungwana, hizo zimeoza. Utoke hapa uache muhogo wako unakula bure, viazi vyako unakula bure, chai yako unakula bure hapa. Kwa jasho lako mwanangu. Nyumba hulipi, chumba hulipi, hulipi maji. Hapa tutumie umeme, raha tu, starehe. Uende ukahangaike mjini, wewe kule ukafika ndani lako kwenye pipa, sio?
Baba, nadhani wewe ni kunipa baraka mimi niende mjini nikatafute maisha.
Baraka hizo sitoe hapa ndani. Alafu wewe una akili, akili zako nazo zimeoza wewe. Mimi sikuruhusu kabisa kuondoka hapa. Na ujinga wako. Uenda wapi? Wapi? Wewe mkubwa wewe. Wacha niamke bure mimi wewe. Wewe una akili kweli wewe? Ha, matunda, matunda. Rudi hapa. Njoo. Nimekubamba sijakubamba?
Baba, nampeleka.
Njoo sogea huku.
Nampeleka shambani baba macho.
Nimekubamba sijakubamba?
Mimi yangu baba nifike mapema shambani. Ndio maana nimembeba nimpeleke shambani.
Wewe wewe. Tangu lini mbuzi huyu akabebwa? Ana fangasi, miguu ya mama akakwambia, na mbuzi huyu kisikoto kumteremsha ukifua kama tu mwenyewe elekea. Mbona mwanangu unakuwa mkorofi huyu?
Baba, nataka nifike mapema mashambani.
Mwongo wewe, mimi nakwambia hivi, kama wewe enda mimi narudi. Wewe unataka kumuuza mbuzi wangu upate nauli za kupeleka mjini, si ndio? Tafadhali, tafadhali usichanganye.
Hamna baba.
Kama utakufala lako nenda kafala lako na mwenyewe mjini kwa miguu yako, lakini usiuze mbuzi wangu. Huyo mbuzi hausijamuuza mwenyewe mpata kwa tabu. Babu wewe. Na wewe naye walia, bala kulia hapo kunifahamisha umetulia kimya, muone kazi mdomo kama pochi. Mlegeza macho tu kama mkula kungu. Rudi mrudishe tena. Mwenyewe aniambia tarabu usiku. Ah! Nakushangaa kabisa mtoto mbaya huyu. Mfunge pale pale mbuzi huyu. Na wale wako ni mkuti hayupo. Pumbavu zako wewe. Matunda. Matunda. Wewe matunda. Enda. Matunda. Wewe matunda. Matunda. Aya. Hey, hey. Maskini mbuzi wangu. Mbuzi wangu kesha kwenda. Hivi huyu mtoto huyu ananielewa au ananisikia? Matunda! Pumbavu. Matunda. Wewe matunda. Pumbavu kubwa. Matunda. Wewe matunda wewe. Uko wapi?
Kaona?
Mara baba zamani njoo. Nasema hivi.
Ndio.
Ule kijana wangu mjua?
Ndio nafahamu, nimekutana naye sasa hivi huko amebeba mbuzi kwenye bega anakimbia mbio.
La hawla wala quwwata. Jamani, jamani. Matunda mwanangu. Utaki nini mimi sikupe? Unakula unalala bure mwanangu. Usiende mjini, usiende mjini, nakwambia kaza kwenda mjini, wamchukua mbuzi wangu na kwenda kumuuza hivi hivi. Ah! Ah! Ah!
Mbona anatokomea huko bondeni?
Matunda mwanangu. Utaki nini mimi sikupe mwanangu hapa nyumbani unakula unalala unashiba. Wamchukua mbuzi nakwambia usimuuze, ndamuuza mbuzi bila kwenda mjini. Ah! Wewe matunda wewe! Watu wazaa watoto sisi wazaa maruweruwe. Matunda! Jaribu nikamuona huko.
Ngozi, ule mzigo nilikuwa nakwambia tangu juzi ni huu hapa. Unaona bwana? Kwa hiyo hapa mimi nimekuja, mimi yangu nimalize hapa, mimi ndio zangu mjini.
Sawa ndio, tunataka mtauze kingi lakini mbuzi uko umechukua nyumba ya pili pale.
Hamna haina tatizo.
Eh, sasa hivi unajua kuna magumashi sasa hivi. Sawa hapa.
Wewe nimalize kaka 40 tu hapo, mimi niondoke mapema.
40. 40 rafiki yangu hapo.
Sio siku hizi mbuzi wako juu.
40 utaniumiza. Mbuzi mwenyewe amekonda konda huyo.
Kaka moja bwana, acha magumashi kaka moja bwana.
15 nakupa 15.
Sikiza Mudi kitu kimoja. Mimi nataka niondoke zangu mjini najua. Alafu wewe ndo nauli yangu unayo. Ushaelewa? Wewe nimalize mimi niondoke. Ongezea kimtindo hapo mimi nisepe zangu basi.
Sasa 65 bwana ni shai bwana. Mbuzi mwenyewe huyu.
Lipia 35 kaka, mimi niwahi.
Mbuzi amekonda konda hivi huyu. Sasa kwambie, nakupa 25. 25 tumalize kabisa biashara.
Sasa 25 na haribu acha kufanya, shika kamba hii. Ongezea hapo 25, ongezea kidogo mimi niondoke kaka. Nauli unayo mwenyewe.
Mwanangu matunda leo magumashi mengi kweli.
Basi unajua mwenyewe. Wewe lipia 30 mimi niondoke.
Sasa chukua hizi hapa. Na hizi.
Wewe si mtu mkubwa bwana, sikujua nini Mudi bwana kingine. Ha, nimesalia mfukoni hizi.
30 hizi. Kama umelenga hizi.
Poa basi kiongozi sasa.
Eh bwana no bwana.
Poa kaka mkubwa, mimi naondoka.
Safari njema bwana. Unaondoka hivyo?
Fresh. Ndo ni baharia bwana, mbele kuna vifurushi huko. Nishatanguliza, si unajua?
Eh bwana ina noma. Safari njema ndugu yangu bwana.
Poa poa kaka. Fresh bwana, huyo lazima atakupa faida huyo.
Ah huyu familia.
Haya kaka.
Twende baba. Bwana wenzetu. Masaburi.
Pole dada.
Asante. Kaka samahani.
Asante. Asante sana.
Tulieni kwanza hivyo, tulieni hivyo. Oya, kuna mtu mmoja anapita hapo. Sema wewe, kuna mtu mmoja anapita hapo. Twendeni huko, twendeni.
Hao ndio wenyewe.
Yaani wana wamenifanya hata nimeshindwa kumkamata. Pale wamenikumba mimi ndio nilikuwa namkamata bwana.
Washasepa ongo.
Wameondoka wameenda huko.
Ah. Wewe unaitwa nani?
Matunda.
Matunda. Hapo kwa mfano.
Ndo napolala kila siku hapa.
Kona hapo na mkia hapo. Wewe mzali wapi?
Morogoro.
Morogoro. Morogoro sehemu gani?
Matombo Msalabani.
Matombo Msalabani. Ah. Unafanya kazi gani?
Sina kazi.
Upo upo. Nifuate. Twenzetu. Wewe tatizo mtu wa masiara sana.
Wewe ndo masiara mengi.
Unajua mimi niko serious. Sasa unajua katika kazi zetu hizi huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako hata siku moja. Umeona hizi glasi ziko mbili. Lakini ukiificha moja, afu sisi tukiwa wawili au watatu, hatuwezi tukaenjoy kupitia glasi moja. Lazima ziongezwe glasi, kila mtu ana glasi yake. Ndio kila mtu ataona nafsi yake iko baridi. Unaelewa? Mimi na ndugu yangu nimetoka shamba, lakini nilivyokutana naye mazingira ambayo nimemsoma ninavyomjua kutokea kijijini na kuzi yetu, jamaa iko strong. Unaelewa? Kwa kijijini kule ukiuliza nani mkulima anaweza kalima masaa 24 kama trekta, utatajiwa ndugu yangu. Tafasiri yake ni kwamba jamaa anajitoa. Ndugu yangu nilijaribu kumweleza, bwana, mimi nafanya kazi moja, mbili, tatu.
Na kazi yenyewe madawa ya kulevya. Hakunipinga wala hakustuka. Niliongea kidogo lakini alinielewa sana. Nilivyomtoa amenielewa sana, nikajua huyu anaweza akawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kutusaidia katika kazi zetu, yani kuongeza nguvu. Davai, niamini, naomba tuongeze mtu mmoja.
Sikia, unajua Alex hutaki, yani ukawi kuniletea nini? Wapelelezi. Mimi wewe nakujua.
Mimi nikuletee wapelelezi?
Tamaa.
Davai sawa, mzarau sana. Ukisha wewe mimi nitabaki.
Nikisha mimi wewe umeisha.
Nitakuwa na akili tena. Nimlete mtu kumbe mpelelezi, ili ukikamatwa na mimi nikamatwe. Basi ubongo wangu utakuwa umeoza. Nani anapenda kukaa jela? Unafikiri jela kuna hii?
Haje.
Jela hakuna hii.
Itatokea wapi?
Upati, na kama ukipata umeletewa, basi ujue kiza kikiingia tu mtu anakuja kudai chake. Utalipa nawe una baa. Hela una. Ndio mwisho wa siku unasikia chakula, chakula, chakula mwali, white, ukisikia white jela sijui usiku umelala na mtu.
Wewe niache mimi.
Unanisoma vizuri.
Nimekusoma.
Mimi naomba niamini kama mimi ninavyokuamini wewe. Tuaminiane. Tuongeze nguvu ndugu yangu. Tuna kijiji kimoja.
Nimekuelewa. Sasa sikia. Si unajua mimi nakuamini sana. Kama huyo mtu unamwamini haina shida, basi mlete.
Hiko ndio ninachokikubaliana. Dada wake. Sema nini? Unajua hivi sio vitu vyangu sana. Ila tunagonga sometime akili ikae sawa. Lakini ili akili ikae sawa zaidi, lazima tupate vitu vyetu. So unajua understanding. Basi sawa. Kitu. Mwanangu, huyo sister mwanangu peace. Huyo sister mtu wa watu. Huyo sister mpenda vijana. Sasa kwa hiyo mpaka mimi nakuleta hapa mwanangu, kutoka na wewe umenisaidia. Sasa na mimi sina budi kulipa fadhila. Ingaje kuna msemo unasema mfadhili mbuzi, binadamu
Wana mauzi.
Binadamu ana mauzi. Tena ana mauzi kinoma. Unaelewa? Ila mwanangu, mimi nimekuleta hapa. Hizi biashara zetu hizi tunazofanya hizi, unaingia, lakini mwanangu ukitusua tu achana nayo. Yaani ukipiga ile tusu achana nayo. Kazi nzuri lakini sio nzuri. Utumie nguvu lakini ukitusua umetusua bonge la shinto, miela bwelele. Ila sio kazi nzuri. Unaelewa?
Lakini bro, unawezaje kuacha kazi ambayo inakuingizia mafanikio?
Huwezi kunielewa. Ila ninachokiongea na maanisha. Hutaki kunijua mimi kiundani sana. Ila zingatia nilichokwambia. Take care. Kitusua achana naye. Si kazi.
Blaza, umeniacha njia panda.
Sisi wote tunatafuta. Mimi nimekuona wewe hapa mjini una situation ile ya kujua watu wanatusua vipi. Ndio maana nataka ukitusua achana nayo, tafuta biashara nyingine fanya. Cha msingi wewe nielewe hivi.
Wow.
Ila kesho tukiamka tu Mimi nataka nikuoneshe harakati jinsi gani machizi tunatusua. Nitakuonesha mwanangu, pita njia hii, pita njia hii, ingia hapa, mwisho wa siku tusu. Tumetusu, ukipata chako fungu lako, achana na hii kazi.
Blaza, mimi nimekuelewa.
Huyu anaitwa Matunda, ndugu yangu ambaye nilikwambia ni kijana ambaye ametokea kijiji cha watu mashupavu, watu majasiri. Ana uchungu na maisha, anajua nini anatakiwa kufanya, na ndio maana leo yuko hapa, niko naye. Matunda, huyu anaitwa Fai. Nafikiri baada ya kufahamiana, wewe ndio unaweza ukamaliza kila kitu. Vipi?
Kama namfananisha kijana kama aliwahi kunisaidia.
Wewe
Ndio, ni mimi hapa.
mnafahamiana?
Kuna siku moja pale stand pale kwenye magorofa mazuri mazuri pale. Si ulikuwa na gari? Nilimsaidia, kuna vijana walichukua pochi yake nikawakimbiza afu nikampelekea tena.
Vizuri sana. Interview ya kwanza shapita. Naomba nimpitishe, maana nilikuja nimtambulishe, lakini kumbe kuna background ambayo ni nzuri kwako. Sister Pai, huyu ni ndugu yangu, tumetoka kijiji kimoja. Maisha yake sio mazuri sana. Sitaki kuongea mengi kwa sababu tayari ushaujua moyo wake. Kwa kifupi, amekusaidia, taka kupoa, amerejesha begi lako.
Fanya mimi nafikiri kama wewe afu ni ndugu yako na vile tukio lilonifanyia nafikiri hii mambo yote yanaweza kuwa sawa.
Kwa hiyo tuseme hakuna neno.
Na haina shida, lakini nakuamini wewe ujue.
Wala haina tatizo. Yaani uza maana yake nini? Lakini kwa hiki ambacho nakuelewesha leo utaniamini baada ya kazi. Nafikiri acha tuwe naye kijana, tumueleweshe mwanzoni. Lazima kutakuwa na ugumu, lakini naamini kwamba ataweza. Na kitu kimoja.
Tuko pamoja, lakini mueleweshe maeneo yote, muonyeshe. Yaani muelekeze kila kitu.
Haya. Matunda, wewe jisikie uko nyumbani hapa. Basi huyu bwana hapa nikwambie kitu kimoja, jamani. Unajua huyu kijana kiufupi, yani
Sasa sikia kwanza anakaa wapi?
hicho ndio nachotaka kukwambia. Yaani unavyomuona huyu, maisha yake ana stendi, maisha yake anaamka stendi. Kiufupi nyumbani kwao stendi. Na ndio maana hata hiyo siku ambayo unasema umeibiwa, kijana sio kakupoa pochi akakusaidia, ulikuwa umeibiwa nyumbani kwake stendi. Au ndugu yangu uishi stendi?
Kweli kaka.
Una nyumba ya kuishi? Nyumba yenu namba ngapi? Mjumbe wako nani? Ajui. Yeye analala.
Waje ninja.
Poa mambo.
Kamiligado.
Kamiligado baba.
Naona chacha chacha.
Kama kawaida, kama kawaida.
Aya. Sema nini? Oh. Huyu anaitwa Papa.
Papa.
Yaani ukisikia Papa sio kwamba jina hilo la Papa kapewa tu kwa sababu kipapa. Yaani hilo Papa kapewa kwa sababu huyu traveler ujue. Unaelewa na traveler au transporter.
Nimekusoma blaza.
Bigi naogopa babu.
Msafiri kama kawaida.
Yaani huyu, yani umesikia? Sijui China, South Africa, Brazil, kashatia sana maguu afaje kukamatwa hata siku moja.
Hata siku moja.
Oh, ninja wanamuita mchina mweusi. Ukishuka China tu uliza mchina mweusi Papa, anabeba ungo. Umeona ile tumbo? Anapiga unga, anajaza kilo 2, kilo 3. Mbongo gani anaweza? Meza unye. Mwanangu, huyu anaitwa Matonto.
Ndio.
Ndio tunamuingiza mzigoni ujue.
Kama kawaida
Sio siku ya hapo tena katimba, oh, unazingua, wewe mwanetu.
Shamsoma, shamsoma huyo.
Usije ukajua tena labda namna gani vipi mifuko ya simenti. Huyu sio mfuko wa simenti, huyu mwana tu.
Ah, anaonekana huyu.
Ah.
Anaonekana yeye nimemsoma.
Mwanangu, mpe kitu.
Ndio blaza. Sasa mwanangu, kuna pipi mbili.
Kula kitu kula. Umeona? Iko chini. Ah, kaza sana mwanangu. Unaendelea. Iko chini. Sema juu sister Afrika niambia kwamba mwezi ujao unasafiri ujue. Unaingia China.
Ah, kama kawaida lazima tutie miguu huko.
Kama kawaida. Hiki chenyewe ficha. Sogea ndio yangu.
Yale mambo yetu ile ya mzigo wa juzi ile. Inatakiwa uje uchukue leo jioni.
Asi.
Ile ya mzigo wa juzi uje uchukue leo jioni.
Asi.
Na ile ya mzigo wa leo uje uchukue kesho kutwa jioni.
Barida. Wes, mwanangu Wenzetu.
Papa. Hapo.
Poa, kawaida basi.
Kama kawa, yani mwanangu unajua sasa hivi lazima tutusue, tunapiga bonge la tuso. Sema kumbuka una safari mwezi ujao.
Usiogope.
China watanyonga
Lazima tutie miguu huko.
Poa.
Washavuka sana China.
Nafikiri umepapenda.
Yeah, nimepapenda sana sister.
Hiki huku ni chumba cha kulala na pale ni jiko.
Yeah.
Mazingira nje kama ulivyoona pia ni mazuri.
Okay.
Ni pazuri kwa kweli. Sasa mpaka nimekuleta kwenye hii nyumba, ina maana tumeshaingia kabisa kwenye mkataba wetu wa kazi.
Yeah.
Sasa leo nilikuwa nimekuja na mzigo. Mimi nafikiri nitaanza nazo hizi hapa.
Yeah.
Hizo ziko 5. Hii hapa moja peke yake, pipi moja.
Yeah.
Ni ina gramu 10.
Okay.
Uzito wake. Sasa ina maana jumla ya hizo zote 5 zitakuwa jumla gramu 50.
Gramu
Alafu hii moja huwa tunauza shilingi 300,000. Umeelewa? Ina maana hizo jumla zote 5 zitakuwa 1,500,000. Nimekupa huo mdogo kwa ajili ya kuanzia tu. Nafikiri huko mbele unavyozidi kuendelea nitakuongezea mzigo mwingi zaidi.
Okay. Poa sister, mimi nimekuelewa na nadhani kila kitu kitaenda sawa kwa sababu Alex amenizungusha kwa wazungu wote mjini unajua. Kwa hiyo biashara nadhani itaenda vizuri tu.
Sawa, na naahidi nitakupa zawadi nzuri kama utafanya vizuri.
Usijali sister. Mambo yote yataenda sawa. Tuombe Mungu tu.
Za siku.
Nzuri.
Umemsusa?
Hamna. Si unajua tena mambo ya biashara.
Kwa hiyo tangia umeanza kwenda China ndo unanipotezea sio?
Yaani, si unajua ndugu yangu mambo ya usafirishaji wa China. To kama hivyo mgumu. Kikamatwa huko ndo kunyongwa, lakini usijali, nishaweka channel.
Sema China tofauti na hapa kwetu. Tofauti kabisa na nchi nyingine. Yaani pale hawakai kukunyonga wale.
Ndio hivyo, lakini usijali. Nimeshaweka channel za kutosha. Oh, tutafanya tu kazi, usijali.
Tashukuru ndugu yangu.
Yaani usijali kabisa, channel zote nishaze.
Mambo. Sasa hiyo.
Safi.
Fresh.
Niambie.
Bomba.
Mary, kijana wetu huyu anaitwa Matunda. Nipo naye hapa, ananisaidia kwenye zile shughuli zangu. Matunda, yeye anaitwa Mary.
Yeah.
Ni rafiki yangu, ndugu yangu, na kuna siku naweza nikakutuma unipelekee mzigo.
Okay. Nashukuru kufahamu. Ah, vipi naweza tukaongea?
Ongea tu, yaani wewe haina shida, yaani ukimkuta huyu kama umenikuta mimi.
Nimeona jamaa hawa wamenikeshi ule mzigo ambao juzi niliwapa. Alafu niliona jamaa wengine wamenipa oda nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nataka kama vipi baadaye nikitoka hapa nichukue mzigo niondoke nao.
Mimi nafikiri haina shida, tutaongezea tu.
Au sio?
Tutaongezea.
Poa basi. Mimi nipo hapa napumzika.
Vipi?
Ah, kama shida. Kijana wako yuko vizuri?
Yuko vizuri. Yaani tofauti na mara ya kwanza alivyokuja. Yaani mara ya kwanza alikuwa ndio vile, si unajua watu wakitoka kijijini.
Mtoto wa kijijini huyo? Ah, usitanie bwana.
Kutoka kijijini.
Mbona yuko vizuri sana?
Kweli kabisa nikatoka kijijini, huwezi kuamini.
Niambie sisi.
Du, poa niambie.
Fresh. Niambie.
Safi.
Chakato vipi?
Kazi sio.
Bomba nimemcheki mshikaji amenipa ile issue. Mzigo wote kanikamilishia.
Du.
Na baadhi ya washikaji nimeongea nao fresh, kesho nawapelekea tena mzigo kama vizuri.
Da, ise unanifurahisha sana yani.
Au si?
Yaani tangia nimeanza kufanya kazi na wewe naona mambo yanaenda vizuri.
Sijui amenyoka.
Da, unanifurahisha.
Lazima mambo yataenda sawa.
Du.
Sasa vipi?
Haina noma, twende basi nikutoe.
Ah? Leo maeneo. Poa poa basi.
Twende tukafurahi kidogo.
Sibidi nikusukume basi.
Poa. Ehe. Niambie shoga yangu, maana wewe hujawahi kukosa jipya. Kila ukija humu ndani lazima ulete jambo jingine jipya.
Sasa usiende ndugu yangu. Kuna jipya nimekuja nalo. Unakumbuka mara ya mwisho nimekuja huku? Nilimwona ule kijana wako. Anaitwa nani ule?
Matunda.
Ehe, huyo huyo. Yaani sasa toka siku ile. Yaani nashindwa kulala, stili, yaani siko vizuri kwa kweli toka siku ile.
Unamaanisha nini Mary?
Kifupi nimechukia kumpenda sana yule kijana. Na nilichokuja kujua hapa ni wewe na yule kijana mna mahusiano gani zaidi ya biashara.
Sikiliza. Mary, sitaki uingie kwenye mahusiano na Matunda. Umeelewa? Unajua ni nini? Mimi sasa hivi nikitaka kumtuma Tanga anaenda, nikitaka kumtuma Arusha anaenda, nikimwambia saizi aende Mwanza anaenda. Akishakuwa nawe unafikiri tena atakuwa anaenda? Hizo safari si mpaka umruhusu. Sitaki Mary, utaniharibia biashara zangu. Umenielewa?
Lakini sidhani kama ndio atakuwa uwezo wa kufanya biashara kama mwanzo.
Mary, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane, umenielewa? Sitaki hayo masuala yaendelee tena. Yaani sitaki uje uzungumzie tena hilo swala. Unanielewa? Alafu nimekumbuka.
Naomba hela yangu. Si unakumbuka nakudai? Unakumbuka?
Ila isiwe shida, ila yako mimi nitakulipa, ila ninachokuomba unisaidie. Kikweli nampenda sana yule kijana.
Meli, nishakwambia hilo jambo haliwezekani na sitaki tena liendelee kuongelewa. Unielewi? Naomba hela yangu.
Unajua Matunda, unajua siku ya kwanza nilipokuona hapo, yaani hata leo hii kuwa hapa nimepata shida sana kupata namba yako. Naomba unielewe basi.
Unajua nini Meli? Tatizo ni moja tu, mimi namuogopa sana Vai. Sister Vai ni bonge la kauzu. Anacheka tu ukiwa naye katika biashara, sio katika mahusiano ya kimapenzi, yapende nini na mtu atasijui.
Hasa kitu gani ambacho unamuogopa? Vile anavyokutuma sana kutumikisha, uende huku mara uende huku. Wewe sasa hivi hutakiwi kuwa na hayo maisha, unatakiwa kuwa wewe. Wewe unatakiwa wewe uwe na watu wa kuwatuma, sio wewe kutumwa. Umenielewa? Kuwa na mtu kama mimi, na nyumba na gari na pesa za kutosha. Achana na Vai, anakutumikisha tu yani. Naomba unikubalie.
Meli, yule sio Sister Vai.
Yeah.
Shit.
Wewe shuka. Hivi nataka nikwambie mara ngapi? Eh? Si nishakwambia mimi sitaki aingie kwenye masuala ya mapenzi. Unajua kama ananiharibia kazi yangu? Sasa naomba nikwambie. Hii ndo mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Unanielewa? Ingia kwenye gari. Unahangaika na nini?
Nimekupa nyumba nzuri unaishi. Nimekupa gari nzuri unatembelea. Na kulipa vizuri. Kinachokuhangaisha tena ni nini wewe? Lakini hawa wanawake wa mjini wanakudanganya. Hawa wanataka kuharibia tu maisha yako. Hakuna mwanamke atakaye kutunza kama ninavyokutunza mimi. Umenielewa?
Lakini sister, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe. Sikia. Kesho naomba nidai madeni yangu yote. Umenielewa? Hakikisha hamna hasara inayojitokeza. Sawa?
Wewe mwanangu mbishi mimi baadaye nitakucheck. Veketao unajua. Ah, tutachekiana sio?
Wow, jamani jamani.
Ah, pasa.
Ah.
Vipi pasa?
Wewe tukalipia kichwa bure.
Kwema lakini. Ah, niambie mzee wangu.
Umependeza.
Kwema lakini.
Maji ya mjini hayaongopi. Lete begi.
Unajua maji ya mjini baba anatoa chumvi chumvi. Ah.
Wajua kuondoka kwako kulinitesimanzi sana mimi. Kwa sababu tangu afe mama yako wewe ndio ulikuwa ndo mwenzangu ambaye nilikuzoea, lakini kuondoka kwako wewe nilikuwa kama vile nimefiwa, nikaona nikahisi kufa kufa hivi. Lakini siku hadi siku nikaanza kuzoea taratibu taratibu. Bwana, bwana unajua mazoea bwana. Haya, nipe habari za mjini.
Nzuri mzee, labda mimi kwanza nikuombe radhi.
Asante.
Kiukweli mzee, niliondoka mjini, mimi nashukuru Mungu nilifika salama.
Ndio.
Na nilipofika mjini sikupata muda mrefu nikapata ajira. Nipo kwenye duka moja kubwa sana la nguo mzee wangu.
Wacha wewe.
Duka moja kubwa sana la nguo na mimi ndo msimamizi kama bosi wao yani. Kwa hiyo maisha yamebadilika mzee wangu, nashukuru Mungu sana.
Sawa kabisa.
Nimepata sehemu ya kuishi, kajumba kazuri, kagari ka kutembelea, mizunguko midogo midogo mjini.
Ah. Wacha wewe. Sawa kabisa. Unajua? Wewe safiria nyota yangu. Wewe safiria nyota yangu. Wewe safiria nyota yangu.
Hamna mzee.
Eh?
Si unajua nyota ya kingi, nyota ya mfalme, kwa hiyo inatembea tu
Eh.
Mzee.
Sawa, ni maendeleo hayo. Mimi pamoja na furaha zote hizo, kinachonishtua kidogo mimi ni hizi pete zako baba za vidoleni hizi, hereni na nini baba na hizi nini. Wajua hapa ni kijijini, kila watu nakuona katika muonekano tofauti. Sisi kwetu hapa mambo haya hakuna. Unajua wewe mwanangu.
Ni kweli babangu.
Sasa saa nyingine uvae kofia ukija na hizo nywele zako kama mkoa unazamia baharini, kidogo kwa zimekuwa zimetiwa rangi pia tuzifiche kidogo baba. Si unajua baba eh?
Najua mzee, ukiachana na biashara dukani, nilipofika pale dukani mimi nikaonekana mtu tofauti. Na ndio maana taji langu ikawa kubwa.
Mm.
Lakini haikuishia hapo, watu wa mambo ya fashion, modo.
Mm.
Kama unasikiaga mambo ya mamodo.
Odo.
Modo.
Modo?
Ya.
Nini?
Modo ni watu ambao wanashughulika na mambo ya fashion ya nguo, ya mavazi. Kwenye mabango mjini huwa wanakaa, magazetini, wanatumika kwenye TV, television hizi.
Ndio.
Kwa hiyo wakanihitaji, nikaingia nao mikataba. Sasa wanataka ubadilike muonekano mwingine hadi muonekano mwingine, kama hivi babangu, si unaona nyama kidogo nimeongezeka.
Umejazia?
Lazima vitu kama hivi, vitu vizuri vizuri visikupitie mbali. Nywele kidogo nimebadilisha muonekano.
Unaona?
Kwa hiyo nashukuru Mungu babangu, ndio vitu vinavyoniingizia kipato.
Sawa. Sasa wewe kurudi lini?
Baba, mimi nafikiria kesho lazima nitaenda mjini kutokana na kazi zangu.
Wewe utakaa miezi miwili, mwezi mmoja nusu. Kesho ondoka.
Kesho baba, kutokana na kazi zangu kesho natakiwa niwepo ofisini.
Mimi namna wewe mwanangu dao.
Usijali mzee, ila kabla siondoka mimi nitakuacha vizuri baba.
Utaniacha kidogo eh?
Sasa mzee wangu damu moja.
Pagumu hapa siku hizi. Pamoja kuniacha vizuri mwanangu, mimi nishakuzoea. Salala. Sasa pa sawa. Bora kujali kazi, wakati ule kutafuta basi kuipata hiyo kazi ifanye kazi kwa masala. Na mimi niachie hapo, isipokuwa usahau misaada, isipokuwa na sana kukumbusha kitu kimoja. Mbuzi wangu ndiyo chanzo cha mafanikio yako, namtaka. Ulimchukua mmoja, nataka 11 ya umezao.
Sasa baba, mbuzi 11 tunafuga sisi tena.
Si wa kwako sio kale bwana, chukua wawili ondoka nao pia hivyo. Kwa hiyo nilipa 12.
Niambie.
Shwari.
Mambo vipi? Fresh.
Val niambia mnaniletea mzigo wangu.
Ya, niko nao. Na tunda lenyewe ni hili hapa. Na lishaiva.
Limeiva?
Yes.
Wapi?
Mida basi. Ndio sister.
Unajua Matunda, yaani tangia nimeanza kufanya kazi na wewe, yaani kwa kweli hujawahi kuniudhi, hujawahi kunikwaza, yaani tunaenda sawa. Yaani mwanzoni Alex alivyokuleta sijui, yaani nilijua sijui mna nia gani na mimi. Yaani nilijua sijui ni mtu wa aina gani. Yaani nilikuwa nakuona kama vile sijui wa vipi, yaani kwanza alivyoleta nikajua sijui yaani amenipangia sijui jambo gani wanifanyie. Unaona?
Unajua sister, nakwambia kitu. Watu wengi washindwa kuishi na watu na ni kwa sababu ya kitu kimoja, uaminifu. Lazima ujenge uaminifu ili uweze kuishi na watu. Sister, mimi naishi na baba yangu, eh? Mama yangu ashafariki muda mrefu. Sasa nisipoweza kuishi na watu nitaishi na nani? Eh?
Na ndio maana dadangu nakupenda na nashukuru unavyoweza kuishi na mdogo wako, kila shida anayokuwa nayo unajaribu kunitatulia. Sasa dada yangu, kwa nini nisikukee? Kwa nini nisifanye kila kitu unachokitaka?
Sawa sawa. Yaani kuhusu jukumu la babako mimi ndio nitakayekuwa namlea. Yaani matumizi yote, jambo lolote linalohusu babako basi nione mimi.
Nitashukuru sana sister. Unajua baba yangu mimi ndo faraja kwangu. Si unajua niko peke yangu tuna baba yangu ya.
Sasa kuna huyu rafiki yangu Tibwili na Kidevu, marafiki zangu wale ni wafanyabiashara wenzangu tuseme. Nataka uwapelekee mzigo. Kuna mzigo uko kwenye gari hapa. Ni mzigo wa hela nyingi kidogo, lakini kule pia wana hela nyingi. Umeelewa? Kuna hela nyingi na wadai. Utakapopeleka huu mzigo hata usichukue hela.
Sister,
Wataunganisha pamoja na ile deni la nyuma.
au sio? Fresh sister, unajua sasa hivi mimi nimekuiva. Sijali dada, sinajua.
Twende basi nikuache hapo mbele mara moja.
Sijali. Au sio? Poa dada.
Haya.
Poa.
Hakuna muda wa kupoteza. Patia mzigo. Patia mzigo.
Mr. Kidevu.
Niambie.
Na wewe.
Kama kawaida.
Bomba.
Good good.
Vipi?
Ah, Matunda vipi?
Fresh.
Safi upo?
Bomba.
Ah.
Eh?
Niambie.
Mzigo uko sawa?
Aha, hakuna maagizo mengine kutoka kwa Vai.
Uko poa.
Kwa hiyo hamna kitu.
Poa. Ilikuwa mzigo uko poa huu. Yeah, good good.
Sasa fresh.
Ah. Poa poa.
Au sio?
Okay, fine.
Poa poa.
Poa poa.
Good good.
Ah,
Mr. Tibweli.
huyu kijana ana akili sana, lakini kuna kitu ambacho humo sijaelewa. Amefunga mzigo gani? Ingali kwamba mzigo wenyewe tayari tumewatuma wale vijana washauchukua. Sasa huu atakuwa ametuletea mzigo gani?
Na cha kushangaza huu umefungwa kama ule. Cha msingi lazima tuchunguze.
Hebu angalia.
Kafunga glucose.
Eh?
Glucose.
Hakika Matunda ni kijana mwenye akili sana. Lakini pia huu ni muda mzuri wa sisi kumgeuka Vai na kumaliza naye na lile deni.
Yani yes. Good point.
Kwa hiyo huo ndio muda wetu. Kwa hiyo mimi na watu tumemaliza kazi.
Pia cha msingi tunahitaji kufanikiwa zaidi. Na lazima tufanye kazi na watu ambao wako makini zaidi.
Ndio maana yake.
Kijana yuko makini zaidi. Tuna haja kubwa sana kumchukua Matunda.
Ila tunahitaji kuwa makini sana naye.
Good good. Good work.
Mambo kidogo. Tibwili mambo.
Hatuna haja na salamu yako.
Nataka nikuulize kitu. Unatufanya sisi ni wapumbavu, ni watoto wadogo. Umefanya nini?
Kwani kuna nini?
Na kuuliza ulichokifanya ni nini? Wewe kabla ya kutuletea mzigo tuliokuagiza tumekubaliana unatupa glucose. Kwa hiyo Matunda umemtuma tuletee si glucose.
Nena hata siwaelewi. Mimi mzigo niliompa Matunda nilimpa mzigo kama ambavyo, yani kama vile ambavyo huwa namtuma. Umeelewa? Nilimpa kama ambavyo huwa namtuma sasa mimi.
Hey, sikiliza. Sikiliza kwa kitu kimoja, sawa? Sawa, umenielewa vizuri? Hivi wewe ni wa kutufanyia hivi sisi? Eh? Yaani sisi ndo tumekuongoza mpaka ukalijua jiji, ukajua business. Leo umepata fedha, una magari, una majumba kupitia mtandao tuliokuunganisha sisi. Leo fadhila ndo hizi. Unakutuletea sisi glucose.
Kwa kifupi, shilingi milioni 20 unazodai tumemaliza.
Pesa unayoidai kwetu milioni 20 ndio itakuwa jumla.
Sikiliza. Tibwili, mimi naomba hela yangu.
Hey, hakuna.
Tibwili.
Hakuna. Yaani mimi ni mpumbavu kiasi gani? Ni chizi kwenye kichwa changu nikupe wewe milioni 20 alafu umetuletea glucose kabla ya mzigo. Kwa hiyo umemtuma Matunda tu. Hakuna. Na kuanzia sasa hivi sisi na wewe biashara hakuna. Sawa eh?
Lakini
No, hakuna cha lakini biashara hakuna.
Tibwili hapana, hapana. Mimi na tunaheshimiana, naomba hela zangu.
Kwa hiyo una eh?
Naomba hela zangu.
Nadhani anahisi kama tumekuja kucheza ama tumekuja kutalii. Tuko kibusiness, tuko kwenye biashara, sawa? Sisi hatuangalii urembo, hatuangalii sura. Tunachofanya ni kazi. Tumeelewana vizuri?
Okay.
Like, sikiliza tena, una bahati kitu kimoja.
Kidevu. Mwache.
Kama ingelikuwa ni mtu mwingine, hakika nakwambia.
Lakini Kidevu, mimi na Tibwili
Sikiliza.
20 fuata hata 100.
Sawa.
Yaani milioni 20 yofuta kwenye maisha yako. Na kazi sisi na wewe basi.
This is the world. Sawa.
Safi, niambie.
Nikwambie nini?
Karibu.
Hivi hujui ulichokifanya? Mary, hujui ulichokifanya wewe?
Sijui chochote, nimefanyaje?
Eh? Hujui wewe ulichokifanya? Nakuuliza hujui ulichokifanya?
Sijui chochote mimi.
Matunda yuko wapi nakuuliza? Mary, nitakuja kufanya kitu kibaya, nitakuja kufanya kitu kibaya. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Wewe unanijua vizuri. Sitaki utani kwenye biashara zangu Mary. Mary unanitania eh? Eh? Huyo awala wako sijui bwana wako amekuja nyumbani amebeba mzigo wangu kaenda kapeleka mzigo kwa watu ambao unaheshimiana nao, kaenda kupeleka glucose. Na wewe hilo unajua unalijua. Naomba nisikize nikwambie. Sitaki utani kwenye biashara zangu. Wewe unanijua? Wewe unanijua sitaki utani kwenye biashara zangu eh? Nasikiliza nikwambie, nitakuja kufanya kitu kibaya. Mary wewe unanijua, mimi ndo Vai mtoto wa mjini. Nitakuja kufanya kitu kibaya. Na huyo Matunda wako naomba umpe taarifa zangu. Mpe taarifa zangu, si unanijua? Mpe taarifa zangu, mwambie nitamtafuta.
Matunda, umefuta nini kwangu?
Mary, naomba niongee na hata dakika moja tu.
Sasa sikia, nikwambie. Najua vitu vyote kuhusiana na wewe. Bosi wako kaja hapa ananifokea mimi kama mtoto mdogo. Umenielewa?
Lakini Mary, wewe ndio msaada wangu. Ndio maana nimekuja nyumbani niongee na wewe Mary. Mary, wewe ndio kunisaidia Mary.
Na nikusaidie nini? Kwa taarifa yako, Matunda, nilikuwa nakupenda sana na bado nakupenda, lakini kulingana na haya sikutaki tena.
Mary, naomba unisamehe, naomba unisaidie Mary.
Sasa sikia, kwa taarifa yako nikwambie, kuanzia sasa hivi unatafuta ile uwawe.
Mimi?
Ndio wewe. Kuanzia leo sikuhitaji kuona tena miguu yako humu ndani. Toka nje.
Lakini
Nenda, nenda. Yaani sihitaji kusikiza chochote, naomba uende.
Simu yako imenistua hapo. Sikuelewi kama hivyo.
Unaelewa kitu gani Alex? Eh? Unaelewa kitu gani wewe? Wewe si ndio umemleta hapa Matunda? Ndugu yako amesema Matunda. Matunda amekuja hapa ni mzigo wangu. Alex, unanifanyia hivi wewe na mwenzako Matunda? Nimekosea nini? Eh? Nimekosea nini mimi? Amekuja hapa amechukua mzigo, watu tunaheshimiana, ameenda amempelekea glucose badala ya jamani. Yaani sikiza nikwambie, Alex, nitakuja kufanya kitu kibaya. Nitakuja kufanya kitu kibaya, utakuja kuamini.
Rudia ulichokiongea.
Sasa unaenda wapi?
Sikia, mimi sipendi dharau ndio. Sipendi dharau. Sio kitu akifanya Matunda ulimuhusisha mpaka Alex. Nisikilize vizuri. Wewe mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Kuna muda lazima heshima ifuate mkondo wake. Kosa afanye Matunda, why Alex?
Basi mimi naomba nitafutie Matunda aje hapa. Maana yaani amenitia hasara na kuomba ndugu yangu na kuomba. Yaani amenitia hasara, yaani sijui hata nielezaje. Nakuomba nitafutie Alex.
Shida yako Matunda. Awe amekufa au awe hai.
Mimi nakuomba nitafutie aje hapa. Si unajua sisi zetu yaani hatuwezi kushtakiana polisi. Mlete hapa, yaani awe amekufa awe hai. Nichukue ni Mungu ndani.
Shida yako Matunda.
Shida yangu.
Niambie. Shwari.
Shwari wapi ndugu yangu mpaka nikakupata huku, ina maana yani huko nilikotoka nimevurugwa. Yaani nimevurugwa, yani hata sijui nisemaje. Yaani
Okay, tatizo kubwa nini?
Kuna mjinga mmoja kanichanganya, yani kanichanganya akili anashindwa hata nifanyaje.
Kwenye biashara zako.
Ndio kwenye biashara zangu, yani kanitia hasara, yani kanitia hasara, yani sijui hata nikwambiaje Zungu.
Sikia baba. Hebu twende kwenye point. Kikubwa nini ambacho kimekuleta kwangu mimi?
Mimi bwana nimekuja kwenye yale mambo yetu.
Huyo mtu
Mtafutie huyo mtu bwana.
Mimi namfahamu.
Sidhani kama unamfahamu.
Na yupo mjini hapa?
Nasikia yupo.
Okay. Mimi ndamfahamu vipi sasa huyo?
Huyu.
Vai, mbona umenidharau sana rafiki yangu? Mtoto mzuri mrembo huyu ndio unanifanyia mimi, unanipangia kazi?
Sikia Zungu, nifanyie kazi yangu, si tunalipana au?
Ah, okay. Sasa hivi na utaratibu mpya kwenye kazi zangu. Na charge kutokana na matarajio unayoyataka wewe. Na ujio wako kwangu mimi ina maana una uhakika na kazi yako itakwenda sawa. Unataka nimuadabishe, nimtie discipline au nimuondoe?
Zungu, huyo usimuondoe, muadabishe kwanza, alafu umlete kwangu.
Okay, kizuri unacho au ndo mpaka kazi ifanyike? Pesa ipo.
Kwangu tena inakosekana hela jamani.
Lazima tuanze na advance, ndio utaratibu wangu mpya huu. Sawa.
Sawa, fanya hivyo basi.
Tutawasiliana. Haina shida.
Unanijua vizuri mimi. Unanifahamu vizuri na kuuliza. Nisikilize dogo. Katika huu mji jinsi unavyouona, hata unikimbie wapi nitakukamata tu. Unanielewa vizuri?
Ndio kaka.
Nikuache wewe unakimbia, mimi niwe natambaa hivi. Nitakukamata. Unanifahamu mimi?
Ndio kaka.
Unanifahamu vipi?
Kaka Alex.
Alex. Mimi siitwi Alex. Unakumbuka mwanzoni kabla ya kujihusisha na hii kazi nilikwambia ukifanikiwa tu achana na hii kazi. Unakumbuka?
Ndio.
Nilikuwa namaanisha. Mimi naitwa Inspector Jose. Ni mkuu wa upelelezi hapa Iringa. Dunia nzima inapiga vita madawa kulevya. Mimi ni mpelelezi mkuu wa madawa ya kulevya. Na dunia nzima nafikiri unatambua jinsi gani wanavyopiga vita juu ya utumiaji wa madawa kulevya. Wewe ni kijana mdogo sana. Sikiliza vizuri. Unafahamu kwamba unatafutwa uliwe? Shida yangu ilikuwa ni yule dada, sio wewe. Kwanza hilo lazima utambue. Ofa. Tukipoteana katika macho Nisije nikakuona katika huu mji. Potea, rudi kijijini. Umenielewa vizuri? Shida yangu ni yule dada, sio wewe. Siitwi Alex. Naitwa Inspector Jose. Ni mkuu katika kitengo cha upelelezi wa madawa ya kulevya. Umenielewa? Mimi siitwi Alex. Sawa.
Sasa baba, na tumekaa muda mrefu hapa kama jogoo aliyopigana alafu yakachoka. Umesema mwanangu tunaniambia huniambii. Naona umetulia kimya vipi?
Mimi naomba kwanza unisamehe kwa yote kabla sijaongea. Mimi baba nilienda mjini. Kiukweli baba nilikutana na kipindi kizito sana. Niliishi maisha ya tabu kwa kipindi kifupi. Lakini safari yangu haikuishia hapa ya utafutaji wa maisha. Nikaja kukutana na baadhi ya mabosi mjini. Kutokana na jinsi nilivyokuwa, walitamani kunifanyisha biashara za madawa ya kulevya, mimi wakanifanya kuwa mzungu wa unga. Nimefanya biashara hiyo kwa muda mchache na ilinipatia mafanikio mazuri sana mjini. Lakini babangu, hali ikawa mbaya kadri nilipokuwa nafanya ile biashara, kutokana na kuna losi za hapa na pale ambazo zilizotokea. Na mwisho wa siku mjini nikawa natafutwa babangu. Mpaka sasa hivi nimetoroka mjini natafutwa babangu ili niweze kuuliwa. Na kwa sababu hawezi wakanienda kunishtaki kutokana na biashara madawa ya kulevya, mweze mkashtakiana polisi. Natafuta babangu niuliwe mjini. Mimi nimekimbia mjini kurudi nyumbani babangu, uweze kunisamea niishi nyumbani tena.
Wewe unanidanganya.
Ili nibidi nikudanganye mzee wangu. Ningekwambia nafanya ile biashara usingeweza kunikubalia niendelee kukaa. Baba, nimeweza kuishi maisha mafupi mazuri, lakini maisha ya tabu mafupi. Baba, natafutwa mjini, sina amani. Yaani maisha yangu nimeharibu baba yangu. Wametamani kunishtaki polisi, lakini huwezi ukanishtaki polisi kwa sababu biashara ya madawa kulevya huwezi kupelekana polisi. Mwisho wa siku wataka wanitoe uhai wangu mzee wangu.
Mimi nilikwambia usiondoke hapo, usiondoke. Mimi nakwenda hapo kwa mbuzi wangu ukaondoka. Umeona? Sasa ninakwambia hivi, hakuna kitu kibaya katika dunia hii kinachowindwa na serikali yoyote ile kama madawa ya kulevya. Hawataki kuyaona kwa sababu yanaharibu nguvu kazi ya taifa. Ya taifa lote. Kama lina watu wanakula madawa ya kulevya, basi taifa limekufa. Kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa kama nyinyi hapa. Sasa nyinyi kama mmelegea mnakula madawa ya kulevya, kuna nguvu kazi iko wapi? Mfanya kazi hatarishi sana, hiyo kazi ya hatari. Na una bahati urudi hapa salama. Tabia gani wewe? Kwa hiyo sasa hivi hapo umekuja na madawa kidogo.
Baba, mimi siwezi nikafanya tena biashara ya madawa na siko na madawa kabisa mzee. Mimi nimerudi nyumbani kuishi maisha ya nyumbani na babangu, kutumia hii nafasi mashamba ya babangu nikaweza kulima. Ikiwezekana hata babangu kanitafutia msichana nikaweza kumuoa. Basi baba, mimi biashara ya madawa kulevya tena sitaki babangu.
Hapo sasa ndio umenena, huo ndio uzalendo. Ni hivi. Na sio kama mimi nakaa hapa kwa pesa zangu na kuozesha wewe, halafu anachia mke hapa, unarudi kwenye upumbavu wako kule.
Mzee, siwezi nikafanya hivyo.
Ubaki hapa hapa. Nashangaa leo umeua kabisa. Mtoto wa mzee Sudi yule Abdalla ana minazi 3000 kapanda. Na imekubali sasa ambao tunamwonea ngoa sisi. Nyote wetu mnahangaika hangaika madawa kulevya, madawa kulevya. Jamani. Unakwenda kuuza unga. Sasa ungeuza mchele tu. Sasa kama umeacha mwenyewe na umekiri kuja nyumbani, kaa nyumbani, oa mke wako, shika jembe kwa mkono wako, jitume, utaona mafanikio yako. Usirudi tena kijijini mjini, huko mjini kuna mambo mengi, kuna anasa nyingi mwanangu kule. Leta jipesa mwanangu. Wewe usirudi hapa, baki wewe umerudi hapa. Kuna wakati mimi siongee.
Baba, mimi siwezi nikamwoa. Ikiwezekana babangu nitafutie mchumba mimi nioe, basi tena maisha mengine sitokuja kwenda tena.
Mtoto zangu mwenyewe mimi nikuozeshe, halafu niachie mke hapo kimbie wewe unakaa. Basi kufuata na polisi kwa sitaki mkono wako.
Mzee, hapana mzee wangu.
Wewe utakimbia kwa akili zako za kipumbavu.
Hapana baba, nimerudi mwenyewe mzee wangu, sitakuja kwenda tena mjini baba. Hujui tu maisha niliyokutana nayo mzee wangu.
Kuna madawa kidogo hapo.
Baba. Baba.
Eh.
Twende baba, kumekucha.
Kuna nini?
Baba, kumekucha saa ngapi sasa hivi? Kumekucha.
Ngapi?
Shamba baba.
Amina hiyo basi wakati wa chai.
Ah, chai wapi baba, kumekucha shamba. Unajua mzee, kuna kauli moja hivi. Mwanaume lazima ufanye kazi. Basi fanya kazi na asili. Mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atazaa kwa jasho.
Wewe kusema maneno ya hikma namna hii.
Kuna mabadiliko mzee.
Sasa hivi umekuwa binadamu.
Ni kweli.
Zamani ulikuwa mtu. Sasa hivi umekuwa binadamu.
Nashukuru.
Ndio maneno ya hikma kama hayo. Ngoja tukojee tuweze.
Haya baba.
Namna hii nitakupenda mpaka ninge kaburi, nakupenda.
Usijali mzee, na mimi nakupenda baba. Haya mzee. Sawa babangu.
Chai tupika huku.
Usijali mzee, tutakula miogo kule kule. Tutashimba tu tutatafuna mzee. Na maji kule niliacha jana huko.
Haya. Yote
Kule kuna maji mzee wangu niliacha juzi. Mzee King.
Asante.